Watu wangu, hii TikTok iko na maneno. Na mimi nilisema like kama kuna app kwa like na toxicity inaitwa TikTok. TikTok. Hey. TikTok hata mtoto wa siku atatusiwa, atatroliwa, ataambiwa vile ni sura mbaya. Ataambiwa vile ni mweusi. So kuna hii vita inaendelea kati ya Mary Linda na Nyako. Ni kama umepatana na that video tafadhali, kama hujapatana nayo kimbia mbio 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 TikTok. But as for now najua already iko hata YouTube. We. So this is what happened. Najua si kila mtu, maybe wengine hawajui, but wenye wanajua Mary Linda wanajua that ako na mtoto. But huyu mtoto ndiye alikuwa topic. Like watu walikuwa wanamtoanisha na ni mtoto mdogo. And sometimes guys nasemanga like mtoto ni innocent. Hata kama umekosana na mamake hakuna haja like kuanza kuingiza mtoto kwa makesi zenu. Tulikosana tukiwa wawili, but mbona una include mtoi? Mtoi hata hajui kama leo ni leo, mtoi hajui kama kesho ni kesho. Why are you doing this, guys? Like alikuwa Nyako and this guy TikTok anaitwa Kolo. Na wanacheka, imagine. Unawasikia tu wakicheka like ni kama ni kitu funny. Guys, nitatafuta that video nitawatachia hapa nikipata. But I felt bad. Nilikuwa nasema that I am mtoi. The reason as to why mtoi ako na kichwa kubwa kuliko mwili, mtoi alikunywa maji akizaliwa, yeah. Kama alikunywa ni sawa. Kama kuna vile anaweza tibiwa, atatibiwa, atapona. Kama hawezi tibiwa, itabidi atakaa hivyo. But hakuna haja ya kuja kutoanisha mtoto mbele ya, yani kwa mtandao, like unajua ni kama ni kubody shame mtoi. Na hatuwezi sema ati hii chuki yote imetoka juu kwa vile mtoi yako. Hapana, hao watu wawili wako na grudges zao, wako na beef zao zenye hatujui. Na unajua watu wangu, ukishakuwa na adui, be very careful. Adui atatumia mtoto wako akuumize wewe, kwa anajua of course mtoto ni mtu unapenda, so atapitia kwa mtoto. Akishindwa na wewe, akikukosa vile atakupata, atapita kwa mtoto. And that's why tunaambiwa like, kama una nguvu ya kustand matusi ama comments negativity za TikTok ama any platform yoyote yenye mtu anaweza comment, usilete mtoto wako kwa social media. Don't. Mbona huku tumeona macelebs wakubwa, mama TV presenters wakubwa, watu wakubwa wako na jina, but watoto wao kuwaona hivi huwezi waona. But sisi tunapata, tunakimbia mara ya kwanza, tunaanza kupost, baadaye tukikuja mtoto aanze kutusiwa, aambiwe vile ni mweusi, aambiwe sijui vile anakaa sura mbaya, sijui aambiwe nini, tunaanza kulia, tunaanza kucomplain, but sisi wenyewe ndo tulileta. Unaona? But and also pia tunaambiangwa hujafa hujaumbika. Before hata uketi chini uanze kutroll mtoi. Hata kama ushamaliza kuzaa, my friend, au wenye umezaa pia wako na uwezo wa kuzaa. So kitu inaweza fanyikia watoto wao. So be very careful. Ukikuja kubody shame mtoto wa mtu kimaumbile, tukuwe makini sana. Unajua nyinyi mko na like watu wanakuanga na jokes mingi sana. Ule mtoi anakufa nini? Ule mtoi hata hajui kitu. Mlikuwanga mnamuingililianga vile haezi amka, siku hizi ameshasimama, but you still on his case. What?
Na kwanza kuna kitu by the way imenibore na imenikasirisha. This guy anaitwa Kolo. Wako live. Unasikia akitoanisha mtoto wa wenyewe akisema ako na kichwa kubwa, kichwa ni kubwa kuliko mwili, na kwa background kuna mtoto analia, so that means ule mtoto ni wake, na uko pale ukitroll mtoto mwingine, eh? An innocent soul mwenye hata ajui leo ni lini. So watu wangu, tafadhali, vitu zingine zinahappeningi to learn, na unajua ukikosa ku learn from hizi vitu ndogo ndogo utawahi learn. Mkiambiwa usilete mtoto kwa social media, usikii, usikii, lakini unataka uto tupesa tudogo twenye tunatokanga pale, but mtoto wako unamweka kwa shida ingine, hata kama elewi what is happening. Huyu mtoto atagrow. Mtoto atagrow. Huh? So doctors pale kwa comment section already, of course kama ni daktari already unajua ule mtoto maybe ni condition ama ni nini ama ni maumbile yake. Mtatuambia hapo kwa comment section ni nini nafanyanga unapata mtoi like ako hivyo. Anyway, mimi sitaki kuongelelea hiyo kitu sana. Mimi sipendi kuingililia viumbe zenye hata hazijui. Nahurumia yule mtoto, nahurumia mamake cause ona kama umepost mtoi ameanza kutusiwa, ni wewe unabebanga hiyo mzigo cause mtoi haelewi anything. So mzigo yote inakulalia. So mnaonanga watu wanasink into depression. Hii online si ya for the weak. Msilete mtoto kwa social media, msijipost mkiwa na ball. Tafadhali watu wangu, stay away from social media. Stay and keep your kids away from social media. Wacheni kuwa post. Mbona kuna masele, kuna watu tu kwa hii social media wamepata watoi, hawajaifanya hizi mnasemanga gender reveal, hawajaifanya sijui pregnancy reveal. Unaona, unaweza fanya pregnancy reveal kama uko na nguvu, but for mtoi si lazima upost mtoi, si lazima uface reveal mtoi wako, kwa hujui mwenye anakuwatch kwa hii mtandao, hujui ni nani anakuangalia na ako na nia gani kwa maisha yako. So mimi ile advice naweza wapea, social media si ya kupost post kuleta watoto. We jipost, but mtoto akae mbali na social media. Labda sasa akisha grow ama akifeel like akigrow akuwe mkubwa feel like ataingia social media, ama maybe akifika of age akijielewa, it's okay, but mtoto mdogo, what do you think guys? Hiyo kitu haijanifurahisha by the way. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Bye.